DG ananiambia siku hizi sio taasisi, ni shirika.
Bado utaongea, subiri kidogo.
Afisa uhusiano wa bodi hiyo Aisha Abdul Khairi Mohamed ameeleza hayo ofisini kwake bandarini Zanzibar na kufahamisha kuwa bidhaa hiyo imeingizwa nchini ikitokea Dubai kwa ajili ya kutolewa sadaka. Amesema bidhaa hiyo imeshafanyiwa uchunguzi na kubainika kuwa imepitiliza muda wake wa kutumika na kwamba tende hiyo ikiwa italiwa inaweza kuhatarisha afya za walaji kwa kuwa imeshapoteza ubora wake. Ametoa wito kwa wafanya biashara na wananchi kuondoa hofu ya kutoingia kwa bidhaa ambazo haziko salama kwa matumizi ya kiafya kutokana na kuwepo mpango maalum wa kuhakiki bidhaa zote zinazokuwa salama.
Kwamba bidhaa hii, Shirika la Viwango Zanzibar limeweza kuizuia bidhaa hii ambayo haitafaa kutumika mpaka pale ambapo taratibu za kisheria za Shirika la Viwango litakavyopitisha. Kwa sasa hivi tuko katika utaratibu ambao utaratibu huo unafuata sheria za viwango, labda kuangamiza ama kuweza kujua nini ambacho tutaendelea kukifanya, lakini tunawathibitishia wananchi kwamba ni dhahiri kuwa kwamba sasa ZBS imeanza kazi na tumeanza kuzuia bidhaa zote ambazo hazitakuwa na viwango, kama mfano hapa tunaoona watende hii ambayo haifai na imepitwa na viwango.
Ametoa wito kwa wafanyabiashara na wananchi kuondoa hofu ya kutoingia kwa bidhaa ambazo haziko salama kwa matumizi ya kiafya kutokana na kuwepo mpango maalum wa kuhakiki bidhaa zote zinakuwa salama.
Wito tuliokuwa nao hasa kwa wafanyabiashara, kwa wananchi kwa ujumla, kwamba tunataka kuwathibitishia kwamba kwa sasa hivi tunataka wananchi wasijali.
Kamera ya habari za biashara na uchumi ilifika bandarini hapo na kuona hali halisi ya maboksi yakiwa tayari yanakaguliwa kwa ajili ya kuangamizwa. Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi, Sharifa Aziri, ZBC.